Kwa majina naitwa Violet Walewa Shangala. Violet Walewa Shangala, mume wangu aitwa Yasin Khan. Kwa kuhusu hili shamba nilinunua mwaka 92. Wakati huo ulikuwa ni haikuwa kishamba B, hatukujua kama tumeingia katika kishamba B. Tumeishi hapo kwa miaka 29, huu mwaka ni 29. Lakini mwaka huu uliopita mwezi wa 11 alijitokeza mama bonyenye mmoja. Tukakuta amelima shamba letu na tingatinga. Tukaja tukamtoa, akatoka. Tukapanda, akaja akakata mimea, akavuna. Alafu sisi tunashangaa huyu mama bonyenye ametoka upande gani? Tukiongea naye haongei, anakuwa kimya, anatupiga mapicha. Ametupiga mapicha hata nafikiri album imejaa. Na mama huyo nataka serikali iingilie kati, muulize ana shida gani. Kama ni shamba atuelezee ni shamba, tuongee, lakini haongei na sisi, akija ananyamaza kimya. Kabisa mimi nilijenga nyumba, huyu mama akaja usiku akaivunja. Kesho yake nikajenga ya pili, huyu mama tena akaja akaivunja, akapiga mtu wangu na fimbo na rungu ya Kimasai, mwingine mfanyikazi wake mmoja akampiga na mbao ikamrarua mkono, mama mmoja akamwekelea piston ya kichwa huyo kijana wangu. Kwa hivyo sasa tunavyoongea hivi sasa kijana mwenyewe ako Manyani saa hii. Na hatujui ni kesi gani imempeleka huko. Na hiyo kesi haijawahi enda mbele hata siku moja. Hivi juzi tumeshinda polisi. Jana pia tumeshinda polisi. Na hii mashamba tumekaa naye kwa muda sana. Huyu mwaka na 29 nasema. Toka 92 na mzee wangu alifariki mwaka 2000. Mimi ni mjane, naomba msaada katika serikali ya county na county government. Tuomba msaada itusaidie kuhusu masuala ya shamba. Tunapokonywa shamba, hatuna uwezo wa kujenga. Kama tungekuwa tunaweza kujenga, tungejenga kama wengine. Lakini sisi kutoka wakati huo hatuna uwezo wa kujenga, tunalima lima. Lakini mwaka huu tumepata challenge. Huyu mama tumelima akaja akakata mimea yote, maharage akakata, mihogo akakata na tinga tinga. Watoto hatuingii shambani, tunaingia kama tunaiba na shamba ni letu. Tufanye nini katika serikali hii? Tusaidieni.
Sasa nauliza hivi, unasema wewe ni mjane na mume wako alifariki.
Mimi ni mjane, mume wangu alifariki na watoto watano.
Huyu Bwenyenye alikuwa akikuja wakati mume wako akiwa ama alipofariki?
Hata hamjui, mimi mwenyewe sijamjua, nimekuja kumjua mwezi wa 11 mwaka jana. Huyu bwenyenye huyu. Na mume wangu alifariki mwaka 2000. Watoto bado wadogo.
So unafikiria pengine anachukulia ameona wewe ni mnyonge kwa sababu unauna mtu mkubwa.
Sasa nafikiri huyu mama ameingilia kati, sisi ni wanyonge, maana anaona hapa kujajengwa na hawa mama ni mama hata niweza, mama mwenye uwezo na sisi hatuna uwezo. Naomba serikali iingilie kati katika haya maneno.
Mimi ni Mama Helen Talu, mimi ni mjane hapa na nina shamba hapa ambao nilibuni mwaka wa 92. Mwaka huo hii shamba ilikuwa ni pori kabisa, na nilikuwa nimenunua kwa mzee mwingine, sasa ni marehemu. Lakini kwa sasa mwaka huu nimepata mama mwenyewe Bonyenye amekuja kwa shamba langu, kuja kunyakua shamba langu. Sina nyumba, hii shamba haina nyumba na natarajia kujenga, lakini kwa ile hali ya shida nimeona kwamba nikae kae kidogo, lakini tayari shamba imeshachukuliwa. Na hivyo naomba tafadhali serikali itusaidie, ikizidi Samboja tutembelee uone shida yetu ile tuko nayo, kwa sababu wewe ndio baba yetu tunayekutegemea zaidi. Kati ya sisi wajonge sote, wewe ndio baba yetu. Shamba langu limeenda hata nashindwa, na mama mwenyewe ambaye ananipokonya shamba ni mtu na kazi yake nzuri na ni mama ambaye ana pesa zake, lakini kwa sababu yeye amekuta mnyonge amenitoa kwa shamba yangu. Shamba hii sina nyumba, naambiwa kwa sababu sina nyumba natolewa hapa. Kwa nini nitolewe? Nisingojee kupimiwa shamba langu, kwa sababu miaka hii nimeishi miaka 30, nitaenda wapi? Uzee umekuja, hakuna mahali naweza enda kuingia nikakata shamba. Huyu mama ni kijana, ni mtoto amesoma, kwa nini asitafute shamba lake mwenyewe? Alafu kamati hii, kamati ambayo inampatia ikisema kwamba yeye amepewa kwangu alime. Alime kwa nini na kwangu nalima mimi mwenyewe? Shamba yangu iligawanywa na Kishamba B. Ilikuwa hakuna Kishamba B, kulikuwa hakuna barabara yoyote, lakini hii Kishamba B ndio imegawanya shamba yetu.
Sasa hii nusu ndio inataka kuchukuliwa, tunapokonywa wa kupokonya. Hatuambiwi, unakuta tinga imeingia, imefanya kazi, imelima, imefanya kazi nyingi sana. Kwa hivyo hata mahindi yetu tulilima, maana tunapokonyana. Mahindi inakuja inakatwa na vijana. Vijana wanakuja wanakata mahindi yetu wa yule mama. Na yule mama hatutambui sisi kama nani, maana amepewa na watu fulani wa Kishamba B. Na Kishamba B imeisha, wameuza kote kumeisha, kwetu ndio kumebaki hakuna manyumba. Ndio sasa tunapokonywa na wale ambao wana pesa zao. Na tumekataa, tumekataa, tumeomba tusaidiwe. Maana tunajua kabisa bila nyinyi viongozi wetu sisi hatuwezi kuwaweza. Sisi ni watu ambao hatujiwezi, ndio maana manyumba hakuna. Waliojenga wana pesa. Na sasa wakati kama huu tunaomba tuachiwe nafasi na sisi tufanye nini? Tufanye kanyumba. Tumehangaika polisi kila siku, tunaenda polisi na kurudi, tunaenda. Wanatuambia hiyo ni mambo yenu ya Wataita. Hakuna mtu ataingilia. Sasa sisi tunashindwa. Tunaomba tu tusaidiwe. Mimi saa hii niko na miaka 70. Ni wapi nitaingia pori nifanye kana? Niko na watoto watano. Watoto watano hawa wanataka kujua kwao ni wapi. Nikipokonya hapa kwangu watoto watasema ni wapi kwao. Hii miaka 70 hakuna mahali naweza ingia nikakata shamba. Shamba hii nilionayo ndio naitegemea, ndio bwana, ndio nini, kila kitu.
Kwa majina naitwa Khalid Mohamed. Nimekuwa mzee wa mtaa wa Kaloleni kwa muda mrefu kabla SGR ikuje igawanye hii sehemu yangu. Nilikuwa na cover kutoka Kaloleni ya chini mpaka hapa juu kwa barabara. Hawa mama wawili wametoka kuongea hapa. Huyu mama mmoja wa Kiislamu namjua kwa jina Mesara. Hiyo jina ingine Violet ni ile ya wakati alipo baada ya kusilimishwa, mimi namjua kama Mesara. Watoto wake nimesoma nao. Huyu mama mwingine namjua Mama Helen. Wakati wa SGR nashangaa, mimi jambo la nishangaza. Wakati wa SGR mimi nilikuwa among wale walikuwa kwa evaluation. Na shamba la huyu mama lilikuwa among lile lilikuwa limeguswa kuanzia pale chini. Hatukumuona huyu mama Bwenyenye ambaye anakuja sasa akidaisha hapa ni kwake. Wakati wa SGR hakuwa huyu mama akiganyiwa na huyu mama akapewa shamba lake. Hii pande nyingine ya Mesara, miaka nenda miaka rudi, huyu mama amekuwa akilima, akilima hapa akitoa chakula. Swala rahisi tuwauliza serikali ambayo iliyoko, ni kwa nini yule mama aje usiku avamie shamba za wamama wajane, watoe mahindi, watoe mihogo na shamba ni lake? Kwa nini uje usiku utoe? Mimi naomba serikali kuu tafadhali, na nimetumia serikali, hawa mama ni wajane, hawana waume wa kuwatetea, watoto wao ni wadhaifu, hawana nguvu ya kuwatetea. Serikali, haya mashamba ni ya hawa wamama. Wakati nikiwa mzee wa mtaa hapa pote palikuwa ni pori, ulikuwa utakuja umkute mama Elena na huyu mama wako hapa wanakata shamba. Walikuwa wapi likiwa pori? Leo wanatuambia mambo ya Kishamba B. Kishamba B ni nini? Wakati wa SGR tuliuliza Kishamba B swali moja, nyinyi mwataka mlipwe 30%. Ni nini mumefanyia watu wa Kishamba B ndio mpewe 30%? Sasa watu wa Kishamba B na kamati iliyoko, hii ni dhulma, wanadhulumu hawa mama. Hili shamba ni la mama la Mesara na la mama Elena. Kwa hivyo tunaomba serikali, hii mambo ya watu wanakuja kuhara sawa mama hapa haifai. Huyu mama Bwenyenye alikuja na vijana hapa na mapanga. Sisi je, tungetoka Kaloleni ya chini tupige firimbi tupande hapa ingekuwa ni vipi? Lakini kwa sababu sisi twatii sheria na amri, twaomba serikali ichukue mkondo, watu waache kuja kutishiwa hapa. Hii wana risk maisha ya watu wengine. Mtu atapigwa hapa uwawe kwa sababu ya shamba. Twaomba serikali ikwende na ukweli wa maneno ulioko, na kama yule mama kuna kitu anatoa akipeana, tafadhali wasikule hongo. Mali ya mjane hailiwi. Naomba waelewe, katika vitabu Qur'an na Biblia imeandikwa, waachie wajane mali yao tafadhali.
Swali langu la mwisho tu.
Kwa shirika zinazotetea haki za binadamu, haki za wamama, haki za watoto, janga la shamba limekuwa nyeti Taita Taveta County. Unapoangalia picha halisi iliyopo hapa, Voi imejaa, na ndiposa unaona mashamba kama haya mabwenyenye wanayakimbilia wakiyafuata. Twaomba shirika husika, maswala ya wajane kuvumiliwa, kudhulumiwa katika mashamba yao yamejaa. Na yamejaa kwa nini? Wajane wanachukua priority ya kwenda kwa mawakili wakitaka watetewe, Lakini wale wale mawakili ndo wanarudi kuwasaliti. Wale mawakili wanajua mbivu na mbichi na uchi ule uko hapa chini, kwa sababu hata bwenyenye mmoja huyu anawadhulumu huyu mama shamba ni wakili, kumaanisha alikuja akaona mahali kuna loophole, na ndio maana ana take advantage ya hiyo loophole. Yeye kama ni mama mtu mzima na yeye ni mama, kesho atakuwa mzazi wa mtu. Mbona asikuje? Kuna wazee wa mitaa hapa, kuna wazee wa kale, mbona wasije tukakaa chini haya maneno wakatatuliwa kizee? Ni kwa nini unachukua hatua ya kuja na vijana wapige na mapanga, utolee watu binduki? Tunaweza kuwa wanyonge katika hii dunia, lakini mbele za Mwenyezi Mungu sisi si wanyonge. Sisi Wataita tuache kudhulumiwa, na tunaomba walio wanaoshika dawa husika, si gavana, si ofisi za land, si serikali kuu. Hawa mama wanadhulumiwa na ninaomba muwatetee haki zao.
Kwa majina naitwa Faria, mzee wa mtaa wa Kaloleni. Mimi ili swala la hawa mama kupokonywa shamba na huyu mama mbonyenye limekuwa ni donda sugu. Kila wakati ni kufukuzana na huyu mama. Wanafukuza wa mama mashambani kwao. Mimi kama mzee wa mtaa nilifika hapa mara moja. Nilivyoitwa na mama kuangalia hii shamba. Nilivyofika huyo mama sikumpata. Tulipata tukaambiwa shaenda, alirauka saa 11 asubuhi. Akabomoa nyumba na akakimbia akaenda. Kama kweli ni kwake, kwa nini abomoe nyumba na akimbie? Kama ni kwake angengojea kama sisi wazee wa mtaa wadogo wadogo, kama anatudharau, atuelezee nini kinaendelea hapa. Maana sisi kama serikali ya mtaani, tuseme kwa mfano, sisi ni kama wazee wa mtaa mtaani. Ukiwa na shida lazima tujue shida inatokea wapi na tutatatua vipi. Lakini kwa njia nyingine hawa mama ni wajane. Kwa mafikira zangu ni kama ni kudhulumiwa, wanadhulumiwa. Maana mara kesi wako polisi, wanabebwa sasa wako juu ya magari ya polisi. Mapolisi wanaletwa magari mawili, wabebe mama wawili. Sasa twashindwa kama serikali kweli itatusaidia. Hii serikali ya county watusaidie, waingilie kati hawa mama wapate msaada. Hata serikali kuu pia tunaomba kama kweli wataona hii picha hawa mama wajane wakiteseka, sisi hatuna cha kuwasaidia wamama. Serikali kuu itusaidie na Granton Samboja mali huko, sikie kilio cha hawa mama, wasaidie. Sisi kesi mtaani imetushinda hii. Maana mama ni kama ako na bunduki, sio ako na marungu, ako na vijana anawaleta. Sasa imekuwa ni shida.